Mwalimu aliniambia, Paskalinah, wewe ni daktari. Tangu niko kule Regina Mundi, kwa hiyo kazana humo. Kwa hiyo na mimi nikakazana kuchukua masomo yale ya sayansi na nikafanya vizuri mpaka kufanikiwa kufika pale nilipofika. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilizaliwa nacho nakipenda. Nikienda sehemu watu wananiangalia, wewe ndio unataka kufungua kitu fulani. Na hata vipindi ilibidi pia nidanganye. At least sasa hivi ndio wengi wengine wanafahamu, lakini ilibidi nitumie behind people.
Hii ni ndoto ambayo kijana Paskalinah ameiishi tangu akiwa mdogo na hakujali ni misukosuko kiasi gani anakutana nayo mpaka leo anapotusimulia ni kwa kiasi gani ameweza kufanikisha ndoto hiyo ya kusomea uuguzi na mwisho wa siku kumiliki kituo chake cha kutoa huduma ya afya akiwa na umri wa miaka 35. Imekuwaje Paskalinah akamiliki kituo chake huku akitumia pesa nyingi? Kwani anasema vifaa tu ametumia zaidi ya milioni 50 na bado uwekezaji unaendelea.
Na mradi wa hospitali, kwa wanaojua kufungua hospitali, haijalishi at which level, si rahisi. Gharama kwa kweli. Sijatokea familia ya kitajiri. Nimetokea familia ya kawaida sana. Sapoti kubwa niliyoipata ni ya mwenyewe kufanya kazi. Mimi nilikuwa nafanya kazi za ziada sana. Yaani chochote nilichokuwa naona ni fursa, nilikuwa nakifanya.
Amepitia changamoto kubwa za uwekezaji wa miradi ya awali iliyoharibika kutokana na yeye kuwa mbali na miradi hiyo iliyopelekea kupata hasara ya zaidi ya milioni 30, lakini haikumkatisha tamaa.
Ni kama hasara si chini ya milioni 30.
Ambao umepoteza.
Kabisa.
Haikuvunja moyo kwa namna yoyote?
Inauma, kuuma inauma. Vijana ambao sio waaminifu, tamaa, lakini pia wanaopenda kusimamiwa. Yaani kuna mtu ambaye hawezi kufanya kazi mpaka awepo bosi amsimamie.
Paskalinah aliamua kuacha kazi serikalini alipokuwa ameajiriwa kwa ajili ya kusimamia mradi wake na kuhakikisha ndoto yake ya muda mrefu inafanikiwa, na hapa anashare na sisi ilivyokuwa baada ya kuamua kuacha kazi.
Niliumba kidogo, hakuna mtu ambaye alijua kama naacha kazi. Hata dada zangu hawakujua. Wamekuja kujua baadaye sana, baada ya kuona tipu zinakuwa nyingi za kuomba msaada. Na wakanambia, vipi dogo, vipi mbona moja mbili tatu? Nikamwambia, kwa kweli mimi sasa hivi sina kazi.
Pamoja na kuwa watu wengi huwaza faida pindi wanapoanzisha miradi yao, kwa Paskalinah iko tofauti, kwani kuna huduma ameamua kutoa bure kwa wananchi ili kuweza kunusuru afya zao kama anavyosimulia.
Kwa kweli maslahi hapana kwa sasa hivi, kwa sababu lengo la afya kwanza ni huduma. Tunatoa huduma ya kupima sukari bure.
Bure.
Bure kabisa. Na nilikuwa dream yangu pia kama nikishafanikisha kupata hiki kituo, basi nitatoa pia huduma bure za watoto mapacha.
Hii yote anaifanya kutokana na changamoto aliyopitia mtoto wake mpaka kupelekea kufuata huduma ya matibabu nchini India, ndipo akaamua kurudisha fadhila kwenye jamii kama kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Alizaliwa alikuwa na tundu kubwa kwenye moyo, lakini alikuwa hana valve. Mpaka wanafika miezi 3. Huyu mwenzake alikuwa na kilo 4. Yeah, alikuwa na kilo 4 kama na point, lakini bado alikuwa na kilo 2. Tukafanikiwa nikampeleka India, akarudi na yuko vizuri, yuko vizuri kabisa. Survive rate yake kwa shida alikuwa nayo ilikuwa 0.2%. Kwa mapito niliyopitia kwa mwanangu Shanoni, nikasema kama shukrani kwa Mungu kwa vile alivyoniwezesha mpaka mwanangu akasurvive, naweza nikaokoa roho zingine pia. Yaani nitafurahi kuona kwamba na mimi mpaka labda siku hata kama nikija kuzeeka huko nimekaa, nasema kuna watoto 50 nimeokoa roho zao kwa sababu ya hii huduma ya Tuware Mapacha Program.
Paskalinah hajawaacha nyuma vijana wapambanaji ambao wanatamani kufikia ndoto zao.
Usiogope kujaribu. Kujaribu kunaruhusiwa, na pia usikate tamaa pale unapodondoka. Kingine ni kuomba pia Mungu. Kila kitu ukimtanguliza Mungu, Mungu anabariki.
Hapa anaeleza kitu gani anatamani serikali iweke nguvu kwa vijana ili waweze kufikia ndoto zao, huku akieleza misukosuko aliyokutana nayo pindi alipojaribu kuomba mkopo.
Cha kwanza ituamini vijana tunaweza.
Mm.
Nadhani pia ndio changamoto pia vijana wengine wanakata tamaa. Ndio maana nimekwambia kama mimi hata nilipokuwa napambana.
Mm. Mm. Mm.
Unaenda ofisini, yani watu hawakuelewi. Kuelewa mtu anaanza kusema ngoja nirudi.
Mm.
Alafu arudi tena. Kwa nikakosa hivyo, wakaniambia kwa kweli hatuwezi tukakupatia.
Haukupata. Mm.
Kwa hiyo nikaondoka, nilienda benki kama tatu na sikufanikisha.
Mm.
Haya na mengi usiyoyajua kutoka kwa Malkia wa Nguvu Paskalinah. Ungana na Lamek Richard kwenye exclusive interview akitoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali, na nina imani kijana mwenzangu utapata mengi ya kujifunza kutoka kwake. Mimi ni Gina TZA.
Kwa majina naitwa Paskalinah Nicolaus Ngwada, ndio mkurugenzi wa Pasaka Health Care Dispensary Bukoba. Ni mama watoto watatu na miaka yangu ni mpaka sasa na miaka 35.
Mm.
Kwa kabila mimi ni Mbena. Nimezaliwa mkoa wa Njombe. Nimefanya kazi mikoa mbalimbali, lakini zaidi nimefanya kazi Ifakara, St.
Ndio.
Francis. Kwanza nilikuwa kama registered nurse. Nimefanya kazi wodi ya pediatric ya watoto kama miaka 3.
Mm.
Then nikaenda kujiendeleza kwa masomo, baadaye nikawa nafundisha chuo cha afya Ifakara, nikawa nafundisha manesi.
Mm.
Pale nimefundisha manesi kama miaka 5.
Mm.
Baadaye nikaenda tena shuleni na nikarudi tena kufundisha pale hapo Ifakara, na baadaye nikapata sasa posti ya kuhamishiwa huku Kagera.
Mm.
Mimi zaidi nimebobea upande wa tuseme afya ya uzazi, watoto pamoja na lishe.
Mm. Ndio.
Tangu nimeanza kujitambua nilipenda afya.
Mm.
Nilisema napenda kuwa daktari. Hata nilipokuwa sekondari nimesoma shule ya wasichana Regina Mundi iko Mahenge. Pale ndo nilipochukua elimu yangu ya sekondari pre form 1 mpaka form 4. Na pale walimu, wanafunzi walianza kuniita daktari. Walianza kuniita daktari. Kwa hiyo hata wana classmates ambao nimesoma nao Regina Mundi, ona wananitambua kama jina la Dr. P. Mpaka hivi leo wananiita hivyo Dr. P.
Mm.
Lakini ni jina ambalo nimeanza nao tangu niko sekondari na walimu wakawa wananiita hivyo. Kwa hiyo baadaye wakanichagua pia kuwa Minister of Health, zile ambazo position ambazo tunachaguliwaga shuleni. Kwa hiyo waliponipa ile tena position ya kama Minister of Health shuleni ikanipa nguvu zaidi. Shuleni waliniamini sana katika kitengo cha afya. Kiasi kwamba at that time nilikuwa daktari ya kama hayupo, mimi nilikuwa nahudumia wanafunzi wenzangu na wachoma sindano na wapa dawa mpaka walimu wenyewe ambao katika shule ya Regina Mundi.
Mm.
Kwa hiyo ilinipa power sana, na walimu waliniambia, Paskalinah, wewe ni daktari.
Mm.
Tangu niko kule Regina Mundi, kwa hiyo kazana humo.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nikakazana kuchukua masomo yale ya sayansi nikafanya vizuri mpaka kufanikiwa kufika pale nilipofika. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilizaliwa nacho nakipenda.
Unaona ni kwa asilimia ngapi umeifikia ndoto yako?
Kwa sasa hivi naona kama ni 90% kwa sababu nilianza kwa kuajiliwa na nilisema ndoto yangu siku moja nije kuwa na hospitali yangu.
Ndio.
Na hii Pasaka ni mimi ndo mmiliki.
Mm. Kwa nini uliamua kuita Pasaka? Kwa sababu umesema wewe ndo mmiliki na ndo mwanzilishi.
Pasaka ni siku niliyozaliwa, na ile hata jina la Paskalinah kwa sisi Wakatoliki inatokana na neno Pasaka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa ukiwa Mkatoliki kuzaliwa Pasaka unaitwa Paskalinah. Na ni siku ambayo ninapenda sana kuikumbuka. Nilizaliwa Pasaka ya tarehe 12 mwezi wa 4, lakini mimi birthday zangu zote huwa nasherehekea siku ya Pasaka. Wazazi wangu walinilea hivyo, japokuwa walishapumzika kwa amani.
Mm.
Ikifika Pasaka haijalishi ni ya tarehe 30, kwa sababu Pasaka tunajua inabadilika tarehe.
Mm.
Kwa hiyo ndo huwa nasherehekea sherehe zangu za birthday kwa kuwaenzi wazazi wangu na pia na mimi kuienzi siku yangu ya kuzaliwa, nikaona acha hii dispensary iitwe Pasaka.
Ni ndoto ambayo imekaa kwa muda gani mpaka unafikia hatua hii ya kuifungua?
Of course ni ndoto ambayo imekaa ndani ya miaka 3. Na katika mikoa ambayo nilikuwa natembea kufanya kazi, nilisema katika mkoa ambao nitakapokuja kusettle kusema kwamba acha nikae hapa, ndipo nitafanya kitu cha kufungua hospitali.
Mm.
Kwa hiyo nilivyohamishiwa huku Kagera, mimi nilikuwa nafanya kazi hapo chuo cha afya Kagem, nimefanya hapo kazi. Kwa hiyo nikawa naangalia mazingira, uwanda wote kama kuna hospitali, na naangalia gaps mbalimbali za yani wananchi kupata zile huduma za afya kwa urahisi. Kwa hiyo nikaona hapa kuna dispensary ya Kagem peke yake. Nikaona hakuna tena yani watu kama huduma zingine za ziada mpaka mtu ashuke mjini. Kwa hiyo nikaona hii ndoto yangu labda naweza nikaikamilisha hapa. Kwa hiyo kutoka hapo tukaanza mchakato mimi wa kuandaa hapa dispensary.
Changamoto ni zipi ambazo ulikutana nazo labda pengine zikakukatisha tamaa?
Changamoto kwa kweli ni zipo nyingi sana. Changamoto ya kwanza mimi sio mtu wa huku. Kwa hiyo ile kwanza kujua watu kupa trust kwamba kweli anaweza kafanya kitu kwa hivi na au labda na ajenda nyingine na nini. Kwa hiyo nipa changamoto tangu mwanzo, kwa sababu katika vitu vyetu vya afya lazima upitie stages nyingi. Yaani unaweza ukawa una jengo, una vitanda na kila kitu, lakini bado lazima watu wa ministry wa approve. Haikuwa rahisi, lakini kwa sababu nilikuwa na nia, kwa hiyo walikuwa wananiangalia, wanasema basi ngoja tuone tu afanye. Zaidi mimi nilipata hiyo ya yani ya watu kukuamini kwanza, yani nikienda sehemu watu wananiangalia, wewe ndio unataka kufungua kitu fulani. Na hata vipindi ilibidi pia nidanganye. Nilikuwa nasema wengi, na hata wengi wanavyoamini kwamba yupo anaimiliki hii sehemu, lakini mimi nilikuwa naziba at least kwamba niwe napata msaada haraka.
Hii sehemu.
Kwa hiyo nimetumia pia trick hiyo. At least sasa hivi ndio wengi wengine wanafahamu, lakini ilibidi nitumie behind people.
Tumezoea kuona vijana wengi wakipiga hatua kwenye maisha, wanaambiwa labda wamepata backup ya wazazi au kuna mtu fulani kamshika mkono kama ulivyosema hapa. Wewe process imekuwaje? Maana tunajua ni vitu vya gharama umeviweka hapa.
Sana sana mradi wa hospitali, kwa wanaojua kufungua hospitali, haijalishi at which level, si rahisi, gharama kwa kweli. Na mimi labda niseme sijatokea familia ya kitajiri, nimetokea familia ya kawaida sana na mimi ni last born. Hata waliotangulia hawakuwa na kikubwa sana, lakini nilikuwa na nia. Sapoti kubwa niliyoipata ni ya mwenyewe kufanya kazi. Kwa hiyo apati ukiachia kufanya kazi kuajiriwa, mimi nilikuwa nafanya kazi za ziada sana. Tangu nilikuwa Ifakara, watu wanajua mimi, na kama unapitia mitandaoni, nilifungua center kubwa inaitwa Pasaka Beauty Center kule Ifakara, kubwa sana. Kwa hiyo nilianza kujiengage kwenye vitu mbalimbali vya nje. Kwa hiyo sikuwa mimi napoteza muda. Nikitoka kazini nipo kwenye shughuli zangu, nipo kwenye kilimo. Yaani chochote nilichokuwa naona ni fursa nilikuwa nakifanya tangu niko Ifakara, na hata watu wa Ifakara wanalifahamu hilo, hata watu wangu wa karibu wengine wanalifahamu. Kwa hiyo nimekuwa hivyo. Kwa hiyo chochote nilichokuwa nafanya naeka kwa sababu kile nilichokuwa napata katika ajira yangu kwa matumizi yangu kwa kinanitosha. Kwa hiyo hii extra nikawa naekeza, kwa sababu yani ndoto yangu nilisema siku moja nitakuja kuwa na hospitali yangu.
Before kuna miradi uliwahi kujaribu labda ikafeli au ikaendelea kwa kiasi gani?
Ipo. Kama hiyo ya Pasaka nilofungua kule nilipohama Ifakara. Ikawa kazi. Of course niliacha watu wanaendelea na nini, mimi nafuatilia, lakini unajua sehemu ambayo haupo, nikaona kama hainipi tena faida kama inaweza, kwa hiyo ikafa. Ikafa, na ilikuwa ni hela nyingi pale niliwekeza. Kwa hiyo chofanya nikafungua nyingine Dar es Salaam, sababu dada zangu wako Dar es Salaam. Kwa hiyo nikafanya mpango nikafungua nyingine Dar es Salaam kubwa tu, nikaweka watu, na yenyewe ikawa hivyo, yenyewe ikafa pia. Labda ilichodumu ni hizi za kilimo na nini ambapo mpaka sasa hivi bado inaendelea. Hata nilipokuja huku Bukoba pia nilifungua pharmacy kabla ya hapa. Na yenyewe baadaye ikaja ikafa pia.
Imekukatisha tamaa kiasi gani kuona unaanzisha mradi labda unaharibika katikati hivi?
Kwa kweli haijanikatisha tamaa, lakini imenipa mwanga wa kuona, kwa sababu kama hii pharmacy hapa ilipokufa ndio pia nikapata nani sasa ile kwamba sasa nadhani acha tu nifungue kwanza hospitali. Yaani ndio nilikimbizana sana hapa. Yaani kufungua hapa.
Ilikuwaje kipindi kile unafikia hatua ya kusema hapa mimi naacha kazi naenda kufanya mambo yangu?
Haikuwa rahisi. Unajua haikuwa rahisi, na pia sisemi kwamba kuajiriwa ni vibaya. Kwa sababu kupitia kuajiriwa pia nilikuwa napata kipato, na nilikuwa napata kipato cha kujikimu.
Na pia nilipata nguvu ya kufanya vitu, yani kuwekeza kile nilichokuwa nafanyia ziada nilikuwa nakiweka. Kwa hiyo ina maana nilipata pia start ya kuanzia, lakini kupitia ajira pia nilipata uzoefu. Nilipata uzoefu kwanza wa kazi ile ninayofanya, kwa sababu sasa hivi niko very confident na kazi yangu, sababu nimeshafanya kazi na experience ya kutosha. Kwa hiyo na nilipoacha haikuwa rahisi sana, kwa sababu nishazoea kila mwezi kuna kitu kinaingia. Lakini nilipoacha kwamba sasa changu kile kile ndicho nikifanyie kazi na hiko ndicho kitumike. Kwa hiyo niliumba kidogo, lakini si sana, kwa sababu nilishajipanga. Nilishajipanga na nilishaangalia watu tofauti tofauti, nafuatilia sana watu ambao wanaendesha miradi yao. Najifunza pia wengine, nawatafuta na wauliza changamoto. Hata kabla sijaacha kazi niliuliza watu kadhaa ambao na wenyewe niliona wako katika direction zao. Utakuta daktari baadaye aliacha na taasisi yake. Kwa hiyo niliwaadress baadhi, wakaniambia wewe ukiamua unaweza ukafanya, wakanipa 1 2 3. Kwa hiyo nilijipanga, yani mimi sikuacha kazi abrupt, nilijipanga kuacha kazi.
Kuna watu uliwashirikisha kwamba naelekea kuacha kazi nifanye mambo yangu?
Sikuwashirikisha ile moja kwa moja, lakini nilikuwa kama na wadadisi, lakini hakuna mtu ambaye alijua kama naacha kazi. Hata dada zangu hawakujua, wamekuja kujua baadaye sana, baada ya kuona tipu zinakuwa nyingi za kuomba msaada. Na wakanambia vipi dogo, vipi mbona 1 2 3, nikamwambia kwa kweli mimi sasa hivi sina kazi. Kwa hiyo hiki nilicho nacho ndio hiko naekeza huku na huku, watoto na nini, kwa hiyo ndo maana hivyo. Ndo akashangaa, mbona unaacha kazi hivyo kila rahisi hivyo? Nikamwambia ndio, kwa sababu naona kwanza inanibana, na muda unakuwa mchache, na nataka sasa hivi nimeshaona madhara ya kuachia watu tu wana control vitu vyako. Pasaka Beauty Center Ifakara ikafa, Pasaka Beauty Center ya Dar ikafa, kwa sababu I was not there. Mpaka mambo ya kuwasiliana, ukipata tu muda unaenda siku mbili unarudi. Kwa hiyo hiki nilichokianza sitaki kife kirahisi hivyo. Kwa lazima niwepo 24 hours. Nikaamua tu kuacha kazi. Basi ikawa hivyo. Changamoto ni kubwa, na hasa kwa vijana ambao yani sio waaminifu. Vijana ambao sio waaminifu, tamaa, lakini pia wanaopenda kusimamiwa. Yaani kuna mtu ambaye hawezi kufanya kazi mpaka awepo bosi amsimamie. Yeah. Hiyo ndo changamoto kubwa. Kwa hiyo hata kipindi mimi naondoka Ifakara, sitaki kusema kwa nileta shilingi ngapi, lakini mradi ulikuwa bado mkubwa, na niliwaambia kwamba mimi nitakuwa nakuja, lakini naomba tushirikiane, kwamba ni ingeweza kwenda kama kweli wangesimamia vizuri ingeweza kwenda, lakini chochote kilichokuwa kinaingia wakawa wanagawana basi. Kwa hiyo mimi nakuwa nikawa natumia sasa cha ziada changu kwanza kuagiza mizigo, kwa sababu mizigo mingi nilikuwa ingia naagiza Dubai, naagiza China. Kwa hiyo nikawa naanza kutoa sasa za akiba kununua ile stock, wakati ile ilikuwa inajiendesha yenyewe. Nikaanza kuona hapa kwa kweli hamna nitakachokifanya.
Ndio.
Kwa hiyo nikaongea nao, nikamwambia nadhani mimi hii nafunga. Kwa hiyo nilichoweza kuuza niliuza.
Na tuseme ni kama hasara kiasi gani ulipata kwa hiyo miradi yote ambayo umewahi kuwekeza na ikaharibika,
Ni kama hasara si chini ya milioni 30.
ambayo umepoteza?
Kabisa.
Haikuvunja moyo kwa namna yoyote?
Inauma, kuuma inauma, lakini moyo sikuvunjika, kwa sababu ndio maana nikaja tena kupambana huku katika hii ambayo, sababu hii ndio ndoto yangu kuu. Hivi vingine nilikuwa tuna backup kwa sababu yani nilikuwa natafuta yani kuingia vipi, lakini hii ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa.
Kwa nini ulichagua kuwekeza katika manispaa ya Bukoba hapa?
Okay. Kama nilivyosema awali, kwa nini manispaa Bukoba? Kwa sababu kwanza ndio sehemu ambayo nilitaka kuseto. Nilitaka kuseto kwa sababu nimesha kaa sehemu nyingi, lakini nilipofika nikasema ngoja niseto Bukoba. Ya pili, kupata mtu ambaye amenipa support, ambaye unasema huyu mdiaspora Innocent Mwesige.
Ndio.
Baada ya kukubali tushirikiane, nilimuelezea ndoto yangu, akasema ata na yeye alikuwa umo umo.
Ilikuwaje mawazo yenu yakakutana?
Okay. Mawazo yetu yamekutana kwa sababu na yeye alikuwa hapa alikuwa anataka kuanzisha kama kituo cha kupima sukari. Na alitaka kufanya hivyo kumuenzi mamake mzazi. Yeye ni mtu hapa Kitendagulo, huyu Innocent Mwesiga. Na historia alionipa kwamba mamake alikuwa amefariki kwa ugonjwa wa kisukari. Na sosi ya kifo ni kwamba kwanza alichelewa kugundulika kwamba ana kisukari. Na pia alichelewa kupata matibabu. Kwa hiyo akajikuta amepoteza mama yake. Kwa hiyo tangu kipindi hiko, na anasema alikuwa bado yuko mdogo, Alisukumwa sana kwamba siku mimi nikipata, Mungu akinisaidia nikipata fedha yangu, nitakuja hapa niweke kitu cha kuwasaidia watu kupima sukari bure na kupata matibabu kama kumwenzi mama yake. Kwa hiyo sasa na mimi nilipomwelezea hiyo idea yangu, kwanza alifurahi sana. Akasema yani naona kama nilichotaka kufanya kitafanikiwa, kwa sababu kwanza naye yuko mbali, yuko Marekani. Kwa hiyo akawa anatafuta kwamba nikipata mtu ambaye anaweza hata kama ni yeye aanzishe na mimi na support, yani kwa namna yoyote vile, alikuwa tayari. Kwa sababu mimi nilipomletea idea yangu kwamba nataka kufanya kitu 1 2 3 hapa Kitendaguro, alinisupport kwa 100% Na akasema tutashirikiana, wewe fanya. Kwa hiyo amenisaidia katika vitu vingi, mawazo, yani vitu vingi mpaka kukamilisha hili swala.
Mtu ukiwekeza target kubwa ni maslahi tuseme.
Yeah.
Nyinyi kwa upande wenu ikoje?
Kwa kweli maslahi hapana kwa sasa hivi, kwa sababu lengo la afya kwanza ni huduma. Ni huduma, na ndio maana hata kama mtu kama anapata emergency, amepata ajali, akifika hapa tuanze kusema ana shilingi ngapi mkononi? Hapana. Kwamba mtu ataingizwa atapita mapokezi, ataingizwa emergency room, atapata huduma zote. Lakini hizi huduma lazima pia tuchangie. Kwa sababu tunanunua madawa, tunalipa madaktari, tunalipa manesi, watu wanabidi wafanye usafi. Kwa hiyo ni kuchangia zile huduma ziendelee kuwepo, lakini sio kimaslahi zaidi.
Ni kitu gani ambacho unatarajia ukione baada ya kuanzisha hiki kituo?
Ya, matarajio ni makubwa kwa sababu sasa hivi tumeanza hii ni level ya tunaita primary care dispensary, lakini ndani ya miaka 5 tunategemea hapa kuwa na kituo kikubwa kama health center. Kwa hiyo huduma zitaongezeka, tutakuwa tuna huduma zingine za ziada ukiacha hizi ambazo tulizokuwa nazo za matibabu ya nje, matibabu ya ndani, vipimo vya maabara na huduma zingine kwa ujumla. Lakini tutaongeza huduma nyingi, huduma za meno, huduma za macho. Kwa hiyo kutakuwa kituo kikubwa.
Na kama ulivyosema kwamba target kubwa sio maslahi kwa sasa, ni vitu gani ambavyo mnavitoa kama ofa au mnatoa bure kwa upande wa kituo chenu hapa?
Ya, tuna ukiachia huduma za jumla hizi ambazo zinatolewa kama zahanati zingine. Ya, lakini pia tuna huduma maalum, tunaita huduma maalum za kijamii, ambao tuna hizi huduma za Kokunura Diabetic Program na tuna huduma hii ya Tuwale Mapacha Program. Tukianza na huduma ya Kokunura Diabetic Program, katika huduma hii tunatoa huduma ya kupima sukari bure.
Bure.
Bure kabisa kila tarehe 1 ya mwezi. Watu wanaokuja hapa wanapima sukari bure, na tuna program, yani tunaweka katika program maalum, kama mtu tunamkuta na kisukari tunamfanyia follow up, kama inabidi aingizwe kwenye matibabu, ambaye hakutwi tunampa elimu ya afya. Kwa hiyo kila tarehe 1 hapa kwanza tunaanza na watu wanaokuja tunaanza kuwapa elimu ya afya. Baada ya hapo ndo tunaanza kupima.
Ndio.
Bure kabisa.
Na kwa nini mmeamua kupima kisukari bure na si magonjwa mengine?
Kisukari bure kwanza ndo hiyo, huyu ni program ambayo iko chini ya diaspora Innocent Mwesiga. Kwamba aliamua kufanya ya bure kwa sababu ya kwanza ya kumwenzi mama yake ambaye alikufa kwa kisukari, na ilimgusa kwa sababu ni kwamba tu alikosa hiyo huduma ya kupima sukari, na by the time hawakuwa na uwezo kutibu, yani wa kumtibu kisukari baada ya kujulikana ana kisukari. Kwa hiyo akaona kwa kumwenzi basi, na Mungu ameshamfanikisha kiasi fulani, basi asaidie wengine wasije wakapatwa kama yaliyompata mamake. Kwa hiyo akaamua kustiki katika hilo. Kwa hiyo ina maana katika hii program watu wengi kama wataitikia kuja kupima, ina maana tutapunguza yani ile kwamba mtu asipate madhara makubwa, kwa sababu atajigundua mapema, na kama shida ipo atateki action mapema. Kwa hiyo ina maana hata ile severity itapungua. Huduma nyingine ni hiyo ya Tuwale Mapacha program. Ina maana tunatoa huduma za afya bure kwa watoto ambao watoto mapacha wenye changamoto za kiafya. Na mimi pia ni kama mama wa watoto mapacha na nimepitia changamoto hizo katika malezi. Nikasema sasa, na nilikuwa dream yangu pia kama nikishafanikisha kupata hiki kituo, basi nitatoa pia huduma bure za watoto mapacha katika mambo ya afya. Ina maana afya na lishe sana sana, kwa sababu hapo ndipo yani tunapo wazazi wengi wanapohangaika. Akishakuwa watoto mapacha na hasa kama wawili kama watatu, hata unyonyeshaji unakuwa ni mgumu. Ina maana mtu anahitaji support ya maziwa. Sasa inategemea familia ikoje. Nyingine inashindwa, ndio utakuta wanaenda kwenye vituo vya redio kuomba msaada na nini. Na watu huwa wanasaidia, lakini nikaona at least mtu ajue kwamba naweza ningeenda sehemu fulani nikapata msaada wa haraka.
Hata kama sio mimi nitasaidia kila kitu, lakini at least naweza nika connect kwa haraka kwa sababu mtu anajua hii ni sehemu ni kitu ambacho kimesajiliwa, kinajulikana kijamii, anajua anaweza akaja akapata msaada wa haraka. Changamoto kubwa niliyoipata na kama mama watoto mapacha ni kama mwanangu alizaliwa mmoja, alizaliwa anakuwa na shida ya moyo. Alizaliwa alikuwa na tundu kubwa kwenye moyo, lakini alikuwa hana valve. Sasa valve sijui kwa Kiswahili nitaitamkaje, yaani moyo ulivyotengenezwa unakuwa una valve mbili ili kwamba damu inayoingia na damu inayotoka zisikutane. Sasa hizo valve alikuwa hana. Kwa hiyo ina maana damu chafu na damu safi zilikuwa zinakutana. Sasa ikishakuwa hivyo, moyo unashindwa kufanya kazi katika hali yake ya kawaida. Mpaka wanafika miezi 3, huyu mwenzake alikuwa na kilo 4. Yeah, alikuwa na kilo 4 kama na point, lakini bado alikuwa na kilo 2, mtoto wa miezi 3. Kwa sasa nikaanza kustuka, na nashukuru Mungu kwa sababu na mimi pia ni mtu wa afya. Kwa hiyo nina uzoefu, nikaanza kuona huyu mtoto atakuwa na shida. Kwa hiyo nikaanza kufuatilia, na alikuwa hawezi kunyonya, kwa hiyo alikuwa na shida nyingi. Kwa sasa nikasema, kwa hiyo nilienda direct kwenye idara ya radiology kwamba naomba huyu mtoto mumpime moyo. Na kwa sababu nilikuwa nina ufahamu. Na kweli walipopima moyo wakaona hiyo shida, hakukuwa na cha zaidi ya kunirifaa. Kwa hiyo nikawa referred Muhimbili JKCI, taasisi ya moyo pale ya Jakaya Kikwete. Kwa hiyo nikafika pale na pale kuna changamoto zake. Watoto ni wengi sana kiukweli, watoto ni wengi sana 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 sana. Tukawa patient, tukafuatilia mpaka tukafanikiwa kuonana na daktari. Tukaonana na daktari, daktari akaconfirm kwamba kweli ana hiyo shida, lakini hawawezi pale kuifanyia hiyo operation kwa sababu ni shida kubwa. Kwa hiyo akaniambia kama unajiweza unaweza ukaenda India. Kwa hapa Tanzania hauwezi ukapata huduma yoyote ya hiyo shida ya mwanao. Kwa hiyo haikuwa rahisi, sababu India kwanza ni nchi za watu, sijawahi kwenda India, sijui India. Naendaje? Ananipokea nani? Naenda hospitali gani? Unaona, bora hata hapa Tanzania unasema kwamba unaenda Bugando, unajua hata unafika barabarani unauliza Bugando hapo wanakuelekeza. Lakini hiyo ni nchi ya watu. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa kwa kweli, lakini kama mama nilisimama, nikafight, na fight kubwa nilifanya kwa ndugu. Ya, nilifanya kwa ndugu, niseme uongo, ndugu alinisapoti sana. Ya, nilisapoti sana mimi, nikafanya cha kufanya, basi tukafanikiwa, nikampeleka India, hospitali inaitwa Artemis Hospital. Yeah, na akapata matibabu ya moyo, akafanyia operation, tulikaa kule kama mwezi mmoja na nusu. Yeah. Akarudi na yuko vizuri, yuko vizuri kabisa.
Sasa hivi ana umri gani?
Sasa hivi ana miaka 4, operation alifanywa akiwa na miezi 6. Shida ya moyo, yani survive rate yake kwa shida alikuwa nayo ilikuwa 0.2%. Hata paka hivyo naenda, nilikuwa hapa kuna dawa tuna boost kwa sababu ninauelewa na hizo congenital malformation ya moyo na nafahamu. Kwa hiyo kuna dawa tulikuwa tuna boost mpaka tukafika India. Kwa hii ya mapacha mimi naisemea pia 100% kwa sababu ni mimi mwenyewe ambayo nimeiweka kwa kuguswa kwa mapito niliyopitia kwa mwanangu Shanoni. Nikasema kama shukrani kwa Mungu kwa vile alivyoniwezesha mpaka mwanangu akasurvive, naweza nikaokoa roho zingine pia. Na hata future nisema kwamba ndani ya miaka 5 tunataka kuongeza huduma. Huduma pia moja wapo nitakayoongeza ni kama ni hiyo pia ya huduma za kupima moyo na matibabu. Kwa hiyo ina maana watoto wa mapacha watakaozaliwa wakifika hapa kwanza tutakuwa tunawapima moyo, na kama kuna shida tutakuwa tunatengeneza hiyo referral system. Yaani mtu hata kama anaenda Muhimbili hajui anafikaje fikaje, anaonana na nani, inakuwaje, yani hivyo. Na kama itabidi support zingine, kama wadau wataingia, kama tunataka tumchangie mtoto aende India, yani nitafurahi kuona kwamba na mimi mpaka labda siku hata kama nikija kuzeeka huko nimekaa, nasema kuna watoto 50 nimeokoa roho zao kwa sababu ya hii huduma ya Tuware Mapacha Program. Lakini pia tuna vifaa vya kisasa vya kupimia. Siku hizi wagonjwa na mambo mengi, yani siku hizi ni mchaka mchaka wa maisha. Mtu hataki aje, unamwambia kupima malaria, subiri baada ya nusu saa, pima damu, si subiri baada ya dakika ngapi. People are very busy with life. Kwa hiyo tumejitahidi mashine zetu nyingi ni digitalized za kisasa.
Kwa dakika 5 dakika 10 umeshapata majibu yako, unatibiwa, unaondoka. Na tunajitahidi kutoweka ile foleni, yani kwamba mtu aje asubirie huduma we, hapana. Yani tuko very fast, fast but accurate. Yani kwa mtu anakuja anapata huduma haraka lakini za uhakika. Mtu ameumia anatakiwa kushonwa, tunashona, sijui majipu tunatumbua, tunafanya dressing na vitu kama hivyo vyote. Yaani katika huduma zote ambazo zinapatikana hospitalini, pia katika level za dispensary tunazifanya. Lakini katika level yetu, ina maana katika primary level, yani katika level ndogo. Ina maana ile ambazo ziko complicated, zinazohitaji matibabu zaidi, zinazohitaji vipimo vya juu zaidi, tunalifaa. Tumefanya tu uzinduzi hapo, ilikuwa Jumapili ya Pasaka yenyewe. Tumefanya uzinduzi rasmi, lakini huduma rasmi pia tulishaanza tangu tulipopata kibali na wizara.
Tupe uzoefu, yani ikoje kwa kijana ambaye aamini kupitia mikono yake, kupitia kila anachokipata kuweza kuwekeza kitu kikubwa kama hiki? Ni mbinu zipi anatakiwa azipitie?
Cha kwanza naweza kutoa kwamba cha kwanza kijana kwanza ujiamini. Ujiamini kwamba unaweza, hizo cha kwanza. Mimi naamini kwamba kila mtu ana ndoto yake. Yaani kila mtu, hamna mtu ambaye anasema mimi hata sijui nataka kufanya nini katika maisha. Hapana, kila mtu anachokipenda. Usiogope kujaribu. Kujaribu kunaruhusiwa, na pia usikate tamaa pale unapodondoka. Kingine ni kuomba pia Mungu. Ya, kila kitu ukimtanguliza Mungu, Mungu anabariki.
Ndio.
Lakini naamini kila kijana anaweza kukipambania kile anachokihitaji. Na kuomba support pia sio mbaya.
Na kwa upande wa ajira utawagusa vijana kama wangapi au Watanzania kama wangapi katika kituo chako?
Mfano kama sasa hivi nina madaktari wawili, nina watu wa maabara wawili, nina manesi watatu, unahesabia?
Na hesabu hapo tushafika 7.
Nina manesi watatu na nina watu wa usafi watatu na nina mlinzi mmoja.
Watu 11.
Kwa sasa hivi katika level hii. Kwa hiyo ina maana tutakapoongeza zaidi, ina maana tutaongeza na
Ya, na wakati tukielekea mwisho wa mahojiano yetu, watu watapenda kujua kama utaweza kushare na sisi kwamba ni mzigo kiasi gani umeweka, umeingia kwenye gharama kiasi gani?
General anaweza akasema kama milioni 50.
Okay.
Sijagusa jengo halihusiki. Yaani hiyo nimekutajia ni kuwa tayari hivi kitanda, sijui zile equipments ambazo ziko humu ndani.
Lakini ukiweka na jengo.
Tusiogopeshe watu.
Lakini pia vijana wengi ukifuatilia sasa hivi, labda mtu akipata uwezo wa kuwa na hizo hela kama milioni 50 ngapi, anatamani atafute gari kali hivi. Kwa nini wewe haikuwa hivyo kushawishika kuingia kwenye vitu vingine?
Hapana kabisa, na nimeishi very simple lifestyle. Nadhani pia ndio imechonisaidia. Yaani kwa kile kidogo nachokipata nasema hapana. Yaani nimejibana vitu vingi kwa kweli, si nadhani hata kwa familia yangu kidogo, yani watoto wangu nimekuwa mgumu. Yeah.
Kwa hiyo ilifikia hatua wanakushangaa kwa nini mama unafanya hivi?
Lakini kabisa nadhani hata mitaani watu wanaona wanashangaa, huyu dada mbona hivi, lakini kwa sababu nilikuwa najua hizi hela zinatakiwa ziende wapi.
Ndio. Na umeanza kusave tangu kama mwaka gani?
Mimi nimeanza kusevu 2012 nilipomaliza chuo.
Kwa sababu wewe tayari umepiga hatua kwa upande wa uwekezaji na kwa umri wako ulionao, neno lako ni lipi kwa serikali? Ni kipi ambacho ungependa kuambia?
Cha kwanza ituamini vijana tunaweza. Nadhani pia ndio changamoto pia vijana wengine wanakata tamaa. Ndio maana nimekwambia kama mimi hata nilipokuwa napambana. Unaenda ofisini, yani watu hawakuelewi. Kuelewa mtu anaanza kusema ngoja nirudi. Alafu arudi tena. Cha pili, tunaomba serikali yani iweke masharti sio magumu sana katika mikopo. Mimi kuna kipindi hapa nilikoma kidogo, kuna kitu nilikoma kidogo, na sasa kuna vitu nilikuwa nataka kuviagiza kwa supply, lakini ile ikawa kubwa.
Sawa.
Ninao ambao ninawategemea, ambao nawashirikisha sana sana, nimekwambia nawashirikisha dada zangu ambao kuna wananisupport kwa sababu na wenyewe pia kidogo hapo katika level fulani. Na wenyewe halikuwa hawezi. Kwa hiyo nikasema labda niende nikakope. Haikuwa rahisi. Kwanza na pale nakwambia kwa hiyo unataka shilingi ngapi? Na by the time nilikuwa nataka kama milioni 25. Milioni 25? Wewe milioni 25 ya nini? Basi nikaanza kujielezea, nina by the time hapa tumeshafika stage fulani, yani nilikuwa bado nahangaika na hivi vitu vya ndani. Sasa nataka kufungua pale dispensary na nini na nini. Wewe ndo hiyo dispensary, yani wewe ndo huyo unataka kufungua dispensary.
Unataka milioni 25, una kitu gani cha kuwekeza? Nikasema kwa kweli kwa huku Bukoba sina chochote. Unaishi wapi? Nikamwambia naishi nyumba ya kupanga. Umepanga eh. Sasa nani atakudhamini? Nikasema kumdhamini kwa hiyo milioni 25 kwa huku pia sina. Lakini mimi naomba mniamini kwamba ninaweza kuirudisha hiyo pesa. Akasema kwa kweli ngoja tutakuja hapo, tutakuja tuangalie na nini na nini. Una chochote cha kudhamini? Yaani una chochote? Nikasema labda nina kagari kangu. Labda nikaweke yako. Gari aina gani? Nikamwambia sasa hivi hatuwezi tukadhamini magari kwa sababu mengine mabovu na nini. Nikasema basi sawa. Kwa nikakosa hivyo, wakaniambia kwa kweli hatuwezi tukakupatia.
Haukupata.
Kwa nikaondoka, nilienda benki kama tatu na sikufanikisha. Sikufanikisha kabisa. Kwa hiyo basi nilipambana tu kwa aina nyingine na hasa dada zangu, sababu wao wapo katika yani huko aliko ni rahisi kupata mikopo. Kwa hiyo wakanifanyia mpango, yule mmoja akakopa na yeye mwingine akakopa, wakanitumia, lakini nililipa mimi mwenyewe, lakini nilichukua kwa majina yao.
Ndio. Okay. Na ulilipa ndani ya muda mfupi?
Nilipa ndani ya muda mfupi sana.
Okay.
Of course zile ni pesa, lazima waamini kwamba zinaenda wapi, zinaenda kufanya nini. Watu weke yani kuna vijana wengi sana wana ndoto nyingi, lakini where to start? Familia zetu za kimaskini hizi, wachache sana wanaachiwa pesa na wazazi, wachache. Wengi tunapambana tu wenyewe. Lakini wengine wanapata mikopo kirahisi, mtu anaenda anachukua milioni 100, anachukua milioni 200 kirahisi sana, kwa sababu tu ana nini pale, ana nyumba.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana nyumba ni dhamini. Lakini yupo huyu kijana ambaye anapambana, anaweza kuirudisha hiyo pesa. Lakini nani wa kumdhamini? Hatuna sisi vijana wadhamini ambao wanatuamini kutudhamini. Sasa sijui serikali itafute namna, wao wanajua jinsi ya kutusaidia.
Okay.
Yeah. Neno la kumalizia, tunawakaribisha jamii yetu ya huku ya Bukoba, hata wanaotoka nje ya Bukoba. Yeah, umefika Bukoba wanahitaji huduma. Vipo vituo vingi vya afya, lakini pia tunawakaribisha Pasaka. Tunapatikana Kitendaguro, mtaa wa Kigaze, tunaangalia na shule ya sekondari ya wasichana Rugambwa.
Okay.
Lakini pia wasisahau fursa ya kuitumia kila tarehe moja, ngoja wapime kisukari, na hasa na vijana. Vijana waje kwa wingi.
Ndio.
Vijana wengi wanaumwa lakini hawajijui. Na maana sisi tunasema siku hizi wanakufa sana vijana, wakati tulitegemea kufa wazee. Sababu vijana tunajiamini tuna nguvu, hapo tunajiamini hatuwezi kuumwa. Lakini vijana tunaumwa. Kwa hiyo tuwe tayari kupima.
Okay.
Ni sio tu kupima, kwa sababu pia tunatoa elimu za afya. Yaani na kutoa elimu za afya sio kwamba tunakuwa tunatoa tu elimu za sukari. Hapana, tunakuwa tunajiandaa kila mwezi kwamba labda mwezi huu tutatoa elimu labda juu ya gonjwa fulani bure.
Bure.
Kwa hiyo njoo hapa tu wewe tusikiliza, unajifunza mengi.